Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamuhu alayhi, tukiangalia tu ile jina lake na birth certificate yake Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamu alayhi yatosheleza kuonesha kuwa Mtume Muhammad alitaguliwa hisan wa ma'nan kutoka katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka maana na katika ilmu yake alqadim. Jina lake peke yake ukiliangalia, jina la babake na mamake na yule mwenye kumpokea midwife, majina yote haya yana asrar. Mtume Muhammad jina lake ni Muhammad na baba yake ni Abdullah. Ilikuwa aweza kuwa baba yake akiitwa Abdul Uzza, lakini kwa kuwa ndio ashrafil makhluqina, ikawa majina yake na jina la baba yake ni ashrafil asma. Fa khairul asma'i ma humid wa khairul asma'i ma ubid, Muhammadun na Hamidun na Ahmadun na Mahmudun na Hamdah. Hayo ni majina ambayo kwamba ndiyo majina bora katika majina ambayo Mtume ametuambia khairul asma'i ma humid, yani ni majina yaliyotokamana na nini? Na jina la Hamida, Yahmadu, Ahmad na Muhammad. Kwa hiyo hayo majina yametokamana na Muhammad, naye ni yule ambaye kwamba man kathurat khisaluhu alhamida, ni yule ambaye kwamba khisali zake njema ni nyingi zaidi. Basi Mtume Muhammad khisali zake zote ni mzuri. Baba yake ni Abdullah, na Abdullahi khairul asma'i ma ubid, subhana alladhi asra bi'abdihi. Ukiangalia jina la Abdillahi mara nyingi hutajwa katika ashrafil maqamat, tabaraka alladhi nazala ala abdihi wa hakadha, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu. Mama yake ni Amina Az-Zuhriya binti Wahab. Amina min al-amni wal-amani wal-imani, kwa sababu mtume amekuja na amni, mtume amekuja na amani, mtume amekuja na imani. Amina Az-Zuhriya, Zuhriya ni kutokamana na maua. Jina hili laonesha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ua katika mitume yote, na ndio maana mtume akazaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, kwa sababu ni wakati wa maua kuanza kumea. Na katika siri ya kuzaliwa Rabiul Awwal Mtume Muhammad sallallahu rabbi wasalamuhu alayhi ni kwa sababu ni nyakati ambazo kwamba hazikufungamana na ibada khaswa. Ukiangalia mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, shahru Ramadhani alladhi fihi, watu hawangeweza kuketi hapa mpaka time hizi, kuna salatu tarawihi. Lao mtume angezaliwa katika mwezi ya Dhulqaada, ingelikuwa wengine hatuonani kwa sababu watu waenda katika haji, alhajju ashhurun ma'lumat. Lakini mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi akazaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa Muharram watu watoke katika safari za hija, mwezi wa Safar iwe ni wakati wa kukabili na kumpokea Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ikifika mwezi wa Rabiul Awwal iwe ndio zile ayamu maulidika almudhi'u mudhi'atun fi kulli madhi min az-zamani wa ati. Ikifika yawmu thani ashar min Rabiul Awwal ndio iwe ile yawmun ata bika fil wujudi fa innahu taju zamani wa ghurrati sanawati. Aminatu Zahriya binti Wahab, Wahab min alhiba wa wahabna. Utaona ni kipoo Mtume sallam, ni zawadi. Ana rahmatul muhda, mimi ndio rehma niliyotolewa tunu. Binti Wahab. Halimatu Saadia ndio murdhiatuhu, aliyekimnyonyesha ni Halima. Ukiangalia maana ya Halima min alhilmi kwa tafsiri au ukitia kasra, maana yake ni nini? Ni upole. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kana ahlama nasi,